Rais Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi kampeni yake ya kuwania muhula wa pili katika uchaguzi mkuu wa Tanzania unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Chama chake, Chama cha Mapinduzi CCM, kilimuidhinisha kuwa mgombea wake wa urais katika mkutano mkuu uliofanyika Dodoma mnamo Januari 2025. Katika mkutano huo, aliyekuwa Rais wa Tanzania Jakaya Kikwete alitoa mapendekezo ya kumuidhinisha Samia pamoja na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi kuwa wagombea wa CCM kwa nafasi zao, hatua iliyoungwa mkono kwa shangwe na wajumbe wa mkutano huo. Katika hotuba yake, Rais Samia alisisitiza umuhimu wa kudumisha amani na mshikamano wakati wa kipindi cha kampeni akisema, "Ninawaomba tuendelee kudumisha amani, umoja na mshikamano ili kuhakikisha ushindi wa kishindo chama chetu na kuendelea kuhudumia wananchi kama wanavyotarajia." Aliongeza kuwa wakati utakapofika atakutana na wananchi kuelezea mafanikio yaliyopatikana na mipango ya miaka 5 ijayo. Hata hivyo, mchakato wa kumuidhinisha Samia kama mgombea wa CCM umekumbwa na ukosoaji kutoka kwa baadhi ya wanachama wa chama hicho na wachambuzi wa siasa wakidai kuwa alikiuka taratibu na mila za chama kwa kufanyika miezi 6 kabla ya muda wa kawaida wa uteuzi wa wagombea. Kwa kawaida CCM huchagua mgombea wake wa urais mwezi Juni au Julai ya mwaka wa uchaguzi baada ya kuvunjwa kwa bunge. Katika mkutano huo, CCM pia ilimteua katibu mkuu wa chama hicho Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa Samia, huku makamu wa rais wa sasa Philip Mpango akiondolewa katika nafasi hiyo kwa ombi lake mwenyewe. Rais Samia alichukua madaraka mnamo Machi 2021 kufuatia kifo cha ghafla cha Rais John Magufuli na kuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo nchini Tanzania. Katika kipindi chake cha uongozi amejitahidi kufungua nafasi ya kisiasa na kiraia kwa kuruhusu mikutano ya hadhara ya vyama vya upinzani na kuanzisha mchakato wa mageuzi ya kisiasa. Hata hivyo, baadhi ya wanaharakati na mashirika ya haki za kibinadamu wameelezea wasiwasi kuhusu mwenendo wa serikali yake kwa kudai kuwepo kwa ukandamizaji wa wapinzani na ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Kwa sasa Rais Samia anatarajia kuendelea na kampeni zake kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 ambapo atakuwa akitetea nafasi yake ya urais kwa mara ya pili. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Asante kwa kunisikiliza.